Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na leo tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya Jumatatu njema ambayo Bwana ameifanya, na tunaenda kujiweka wakfu kwa Mungu kama ilivyo kawaida ya kwamba tunaenda kujiweka wakfu na kusarenda kwa Bwana, ya kwamba sisi ni watu wake, tunayehitaji msaada kutoka kwake, tunahitaji baraka kutoka kwake, tunahitaji ulinzi kutoka kwake. Na tunapoenda kujiweka wakfu kwa Bwana ni ili tuweze kubarikiwa. Lakini Mungu amesema na mimi leo. Amesema na mimi leo kwa namna ya tofauti sana ukilinganisha na hapo kwanza, kwamba wiki hii ile tu kwamba huwa tunaenda kwa ajili ya kutaka tulindwe na Bwana, tutetewe na Bwana, ni ukweli. Ile pia tunataka tujiweke wakfu ili tupate kubarikiwa na Bwana, lakini Bwana akawa amenisemesha kwa habari ya kuidai ama kudai urejesho wa asili yetu na yeye, ule mpango wa kwanza na yeye. Kwa wiki hii tutaenda kushughulika sana na kutaka kurejeshewa mpango wa kwanza wa yeye Mungu kwetu sisi. Tutaenda kumsikia katika neno lake mpango wake wa kwanza. Kwa hiyo wiki hii tutakuwa tunatafuta kurejeshewa kusudi la Bwana la kwanza kwenye maisha yetu, na tunaona mpango wa kwanza unapatikana kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na mstari wa 26 na ule mstari wa 28. Mtasoma mstari wa 26 hadi 28. Anasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, na kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, na mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kitambaacho juu ya nchi. Tunaona haya ni mambo ambayo Mungu aliona ya kwamba ni vyema. Manake Biblia inasema Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo vyakula vyenu. Vitakuwa ndivyo vyakula vyenu. Sasa tunaona maandiko yanaeleza tena ya kwamba na chakula cha kila mnyama wa nchi na cha kila ndege wa angani na cha kila kitu kitambaacho juu ya nchi chenye uhai, majani yote ya miche ndivyo vyakula vyenu. Ikawa hivyo. Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama, ni chema sana, ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Tunaona mpango wa Mungu wa mwanadamu uko kwenye ile siku ya sita ya uumbaji, ambayo Mungu aliachilia mpango wake wa kwanza kwa watu wake, ya kwamba hawa watu ninaowaumba, namba moja, alituumba kwa sura na mfano wake. Alituumba kwa sura na mfano wake, alafu akatubariki. Kwa sababu sura na mfano wake anaongelea kwa habari ya utawala, na ndio maana akasema na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu ili akatawale. Atawale nini? Angalia, anatawala samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wote na chenye kutambaa juu ya nchi. Sasa angalia, hichi ndicho kitu ambacho kila siku tunapambana nacho. Ukiona mtu anapambana kufanya kazi, ujue anatafuta kutawala. Kuna namna anatafuta kupata chakula, kuna namna anatafuta kupata mali, kuna namna anatafuta kupata mahitaji ya kila siku, ambayo hapa katika ulimwengu wa roho mambo haya yalitakiwa yawe chini ya utawala wetu.
Kwa nini tunatafuta? Kwa sababu hatuvitawali. Yaani ugumu wa kutafuta fedha unatokana na kukosa utawala katika ulimwengu wa roho. Lakini pale ambapo Mungu atarejesha utawala wa mpango wake wa kwanza kwetu katika ulimwengu wa roho, hatutatafuta kwa jasho kama tunavyotafuta leo. Nilikuwa nawafundisha watu fulani, nikawa nawaambia hivi ya kwamba unaweza ukatafuta fedha na utajiri kupitia ile laana tuliyopewa ya kwamba tutapata kwa jasho. Lakini pia unaweza ukatafuta pesa kwa neema ya ujio wa Yesu Kristo. Kwa nini neema ya ujio wa Yesu Kristo? Ukitafuta pesa kupitia hiyo neema hautumii jasho, kwa sababu ile neema ya Yesu Kristo inakurudisha kwenye mpango wa kwanza wa Mungu wa kwamba tukatawale. Na ndio maana shetani alipoingia tulipoteza ule utawala wetu. Ndio kisa kikubwa, shetani alipoingia tulipoteza ule utawala wetu, na tulipopoteza ule utawala wetu tayari tukaanza kupata vitu vyote kwa kupitia laana ya kwamba mtapata, lakini kwa jasho, mtapata kwa jasho, mtazaa kwa uchungu. Yaani kuna vitu tukaanza kuvipata, haimaanishi utapata kitu, haimaanishi utapata fedha, haimaanishi utapata samaki wa baharini na ndege wa angani, ila utawapata kwa jasho. Na ndio maana tunapambana, tunakimbia, tunakimbizana, na unakuta unaenda na haupati. Jasho halijatosha kupata samaki, jasho halijatosha kupata ndege wa angani, jasho halijatosha kupata chakula. Unakimbia, unapambana, unarudi mikono mitupu, ama umepata jasho kidogo sana ambalo alikuwezesha hata kujenga nyumba, ambalo alikuwezesha hata kununua gari, ambalo alikuwezesha hata kupata kile kitu unachokipenda, kwa sababu tunatembea kwenye ile kanuni ya laana. Lakini tunapokuja kutembea kwenye kanuni ya Yesu Kristo, tayari tunaanza kupata vyote kwa pasipo jasho. Lakini wote tutakuwa tunafanya biashara. Mwingine anafanya biashara hapa kwa njia ya Kristo Yesu, hapati jasho, anapata fedha zote. Mwingine yuko hapa anapata fedha, lakini jasho ni jingi, mateso ni mengi, mpaka apate. Amedhulumiwa sana, amedanganywa sana, ameibiwa sana, ndio anapata. Kwa hiyo unakuta tunapomwomba Mungu aturejeshe mpango wa kwanza, na tutaenda wiki hii kudai ahadi za Bwana. Ahadi za Bwana, Biblia inasema zimethibitishwa kwa ajili yetu. Kuna vitu ambavyo Mungu ameviahidi kwetu, tunaenda kusimama navyo wiki hii. Kwa hiyo tutakuwa tuna ibada nyingi za kutembea kudai haki zetu, kurejeshwa kwenye nafasi yetu katika ulimwengu wa roho. Na mwanzo kabisa wa ibada hii ya Anza Siku na Bwana ya Jumatatu, ambao tunajiweka wakfu kwa Bwana, tunaenda kusimama na kuanza kudai mpango wa kwanza. Wiki hii tukatembee kwenye mpango wa kwanza, tukapate fedha pasipo jasho, tukapate kila kitu pasipo jasho, kama vile ambavyo mpango wa kwanza unasema. Utawala wetu ukarejee, umiliki wetu ukarejee. Utashangaa sana kitu kinachokiomba ukubwa wake ni kitu kikubwa mno ambacho kila mtu leo anahangaika. Ndoa inashindwa, unashindwa kuitawala ndoa, unashindwa kuwatawala watoto wako, unashindwa kutawala fedha, unashindwa kutawala miradi yako. Unakuta mapambano ni mengi kweli. Unafanya biashara kwenye mapambano, yani unapambana, unatembea kwenye ndoa ya mapambano, kwa sababu haujarejeshwa kwenye mpango wa kwanza ambao huwa tunapata vitu si kwa jasho, kwa neema. Tunapata vitu kwa neema. Sasa nataka tukarejeshewe kwenye ule mpango wa kwanza, kwa sababu Biblia imeeleza dhahiri kabisa ya kwamba kupitia huyo Adamu wa kwanza dhambi iliingia, tukaanza kutembea kwenye laana. Lakini kupitia Adamu wa pili ambaye ndio Yesu Kristo, tunarejeshwa kwenye ule mpango wa kwanza ambao Mungu aliukusudia ndani ya maisha yetu. Kwa hiyo tunataka twende mbele za Bwana tunapoenda kujiweka wakfu kwa Mungu wetu, tunaenda kumwambia Mungu atupeleke kwenye mpango wa kwanza. Mpango wa kwanza, mpango wa kwanza, kuna mambo mengi sana hayakuwepo. Unapoona leo hii mbu alikuwa ni mdudu kama wadudu wengine wanaoenda kula kwenye maua, kama wale wanaoenda kunyonya nekta za kwenye maua kama vile nyuki na wadudu wengine. Lakini baada ya dhambi kuingia, Mbu akaanza kumnyonya mwanadamu, akaanza kumng'ata mwanadamu. Ni matokeo ya dhambi. Kwa hiyo unajikuta kuna mambo mengi sana baada ya ile dhambi tulitolewa kwenye mstari, lakini kupitia Kristo Yesu tunarejeshwa kwenye mstari. Ingawa hapata kuwa na ukamilifu mpaka tutakapovikwa miili mipya katika ile siku ya unyakuo, ndipo tutakaporejeshwa kwa ukamilifu wake. Lakini at least kwa sasa tunaweza tukatumia jina la Yesu na tukakaa kwenye mpango wa kwanza wa Mungu ambao alitukusudia. Kwa tunaenda kudai mpango wa mwanzo wa Mungu wetu. Tunamwambia Mungu, ulituambia tutamiliki na kutawala. Ulituambia tutamiliki samaki wa baharini, ndege wa angani na vyote vyenye kutambaa chini ya nchi. Na lakini pia ukatuambia kwamba vyakula vitakuwa kwetu vinapatikana. Sisi leo tunavipata kwa jasho. Rejesha mpango wako wa kwanza, utaona jinsi mambo yatakavyolainika, utaanza kupata vitu kwa urahisi sana. Lakini tukirudi kwenye plani ya kujiweka wakfu, kama ilivyo kawaida siku zote tunajiweka wakfu ili tupate kubarikiwa. Tunajiweka wakfu ili tupate kubarikiwa. Lakini pia zipo baraka ambazo Mungu amezikusudia ndani ya wiki hii, tunaenda kuzibeba kupitia kujiweka wakfu kwa Mungu wetu. Hakuna baraka itakayotupita, tunaenda kujiweka wakfu kwa Mungu wetu. Lakini tunaenda kujiweka wakfu ili tulindwe na Bwana. Tulindwe na Bwana, kwamba hatuna ulinzi mwingine. Wakati wengine wanataja magari, wengine wanataja farasi, sisi kwa kujiweka wakfu tunalitaja jina la Mungu wetu, kwamba yeye peke yake ndio Alfa na Omega wa wiki nzima juu ya maisha yetu. Hatuna Mungu mwingine. Ndio maana ya kujiweka wakfu. Lakini tunapojiweka wakfu, tunajiwekea alama katika ulimwengu wa roho, ambao shetani akija, shetani naye ana ratiba zake. Kama Mungu alivyo na ratiba za kuwabariki watu wake, shetani naye ana ratiba za kuangamiza watu. Tunajitenga na ratiba zote za kuangamizwa na adui. Tunapojiweka wakfu, shetani akituangalia anaiona ile alama katika ulimwengu wa roho. Ni alama inayoonekana katika ulimwengu wa roho. Hata ile alama aliyowekewa Kain baada ya kuwa amemuua ndugu yake Abili, alivyoambiwa kwamba alipoona kwamba ameondolewa vitu vingi na Mungu kwa ataweza kufa, watu wangeweza kumuua, aliwekewa alama ili asiangamie. Na ile alama ilikuwa sio ya mwilini, ilikuwa ni ya rohoni. Hata sisi tunawekewa alama ya Mungu wetu. Shetani akija anaiona. Wewe unaweza usiione kwa sababu yamkini ukawa unaangalia katika mwili, lakini katika ulimwengu wa roho, na vita vyetu sisi viko katika huo huo ulimwengu wa roho, unaonekana wewe na chaneli yako yote inaonekana, watoto wako, nyumba yako, mali yako, biashara zako, kazi yako, yani hadi mume wako, wachumba wako, yani kuna kila kitu kinaenda kuonekana kwa channel kwamba huyu ni ndugu wa mtu fulani, amejiweka wakfu kwa Bwana. Huyu, hii mali ni ya mtu fulani, amejiweka wakfu kwa Bwana. Kwa tunaenda kulindwa na Bwana, na shetani akija anaiona hiyo alama tunapojiweka wakfu. Shetani atakudanganya ili usijiweke wakfu, ili usijiweke alama, ili apate kukutawala, apate kuleta ratiba zake kwako. Kataa ratiba za nguvu za giza, kataa ratiba za shetani. Kuanzia leo tunakataa ratiba za shetani, tutatembea kwenye ratiba za Mungu peke yake. Kwa tunaenda kumwomba Mungu atupe neema tutembee kwenye ratiba yake, atupe neema tutembee kwenye ushindi wake, atupe neema tutembee kwenye agano lake, atupe neema tutembee kwenye kusudi lake, turejeshewe mpango ule wa kwanza. Nataka tuende mbele za Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, tunakuja mbele zako kwa moyo wa shukrani. Tunakushukuru Mungu wetu kwa wema wako na fadhili zako ulizoziachilia kwetu. Tunakushukuru kwa ajili ya wiki hii ambayo Mungu uliye hai umetupa. Ni wiki ya ushindi sana, ambapo Roho Bwana unaenda kuturejesha kwenye ile hatima yetu ya kwanza, mpango wa kwanza ambao Roho Bwana uliachiliwa katika uumbaji, ya kwamba sisi ni sura na mfano wako Yesu, na zaidi ya yote umetupa kumiliki na kutawala na kutiisha. Roho Bwana umetupa neema ya kumiliki na kutawala na kutiisha vyote vinavyotuzunguka. Mungu aliye hai, tunaomba neema ya kurejeshewa mpango wa kwanza ambao Roho Bwana unaoachilia katikati yetu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, Baba, ninakushukuru kwa neema inayozidi sana, neema iliyoongezeka sana ndani ya maisha yetu.
Tunapojiweka wakfu kwa ajili ya wiki hii, kulindwa na wewe Bwana, kutetewa na wewe Mungu wetu, katika jina la Yesu. Tunajua mipango ya adui ni mingi, lakini tunalindwa na nguvu za Mungu katika Kristo Yesu. Tunapojiweka wakfu mbele za uso wako wewe Bwana, unatuwekea alama ya ushindi katika wiki hii, unatuwekea alama ya agano ya kulindwa na wewe Bwana katika wiki hii. Adui asipate nafasi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Mipango ya nguvu za giza haitapata nafasi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Plani za Lucifer na malaika zake hazitapata nafasi kwetu katika jina la Yesu, kwa watoto wetu, kwa ndugu zetu, kwa mali zetu. Mipango ya Lucifer na malaika zake haitapata nafasi katika jina la Yesu. Tunapojiweka wakfu kwako Mungu wa kweli, tunajiweka ili tulindwe na nguvu zako, tutetewe na wewe, tuimarishwe na wewe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa neema na rehema, asante kwa mkono wako wenye nguvu. Sifa na heshima ni zako Mungu wa kweli. Tunaomba kibali cha rehema na neema kwa jina la Yesu. Wiki hii baraka zilizoamriwa zitujilie, baraka ulizoziachilia kwa ajili ya watu wako zikatimie. Tunajiweka wakfu kukaa kwenye ratiba yako, tunajiweka wakfu kulindwa na wewe, tunajiweka wakfu kutembea kwenye afya yako, tunajiweka wakfu kutembea kwenye amani yako, tunajiweka wakfu kutembea kwenye ulinzi wako katika jina la Yesu. Hakutakuwa na magonjwa, hakutakuwa na uvamizi wa nguvu za giza, hakutakuwa na uonevu au wowote kukosa amani, hakutakuwa na hila yoyote ya adui itakaopenya na kufanikiwa. Mungu aliye hai, asante kwa maana tunapojiweka wakfu kwako kwa ajili ya utukufu wa jina lako, tunajiwekea alama, ukatutie muhuri katika wiki hii, muhuri wa agano, muhuri wa agano, muhuri wa agano. Baba, tunakushukuru sana kwa ajili ya agano unaoliweka nasi katika wiki hii, nasi tutaona wema wako. Hakika fadhili zako na wema wako vitakaa nasi wiki nzima. Tutaenda kushuhudia mambo makubwa, baraka nyingi, baraka kubwa zikipenya na kuingia ndani ya maisha yetu kwa msaada wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, tunajiweka wakfu katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Mungu wangu akubariki sana. Basi tunaikamilisha ibada ya kujiweka wakfu kwa kuachilia sadaka yetu njema kwa Bwana kwa ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Ujapoona uzito wa kuachilia sadaka yako, pambana mpaka utoe sadaka, kwa sababu ni mtego wa adui ili apate kukumiliki wiki hii. Kataa kumilikiwa, kataa kutembea kwenye ratiba za adui, utembee kwenye ratiba ya Mungu. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.